Msingi wa kwanza, wanashauriana mambo yao, hawafanyi hivi hivi. Jambo la pili, wanaheshimiana. Hii ndio msingi muhimu. Ukiona familia yoyote ukiona sambaratika, jua kumekosekana vitu viwili: hawana kushauriana, hawana kuheshimiana. Kila mmoja huifanyia atakalo, kila mmoja hujifanyia atakalo, na yatakiwa tufanye litakiwalo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yula kuwa yeye alikuwa ni kiumbe amehifadhiwa, hawezi kupotea, hawezi kutoa maoni maovu, lakini alikubali kushauriana. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na ami yake Makka, amebakia. Nani ami yake gani ya Mtume alibakia Makka? Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas alichelewesha kudhihirisha Uislamu wake, alisilimu kitambo, lakini hakudhihirisha kusudi ikawa ni kama informa wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa atakaojue pia juu la dini kuna na kitu kingine, damu simai. Damu simai, angawa mbaya lakini ni wako. Damu simai. Kwa hiyo Abbas, Sayyidina al-Abbas, huyu Sayyidina al-Abbas ni mkubwa kwa kuzaliwa kushinda Mtume, lakini alikuwa kwa na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku zote akiulizwa, wewe na Mtume mkubwa nani? Asema mkubwa ni Mtume, mimi nimezaliwa mbele yake tu, lakini mkubwa ni nani? Angalia adabu, angalia adabu. Hasemi mimi ni mkubwa wa Mtume, mimi nimezaliwa mbele, lakini Mtume ni mkubwa kunishinda mimi, sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu wao hamwangalii kama Muhammad, wamwangalia kama nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo ule mmoja akaulizwa, akaambiwa kutawasal na Mtume amekufa na kutawasal na amali zako bora. Akasema kama kuna amali za mshinda Mtume basi tawasali nazo. Amali gani tashindana na Mtume? Ule utume tu kwamba yeye ni mtume. Kisha suala akamwambia, mwanangu, wewe nena Mtume amekufa, nena Muhammad amekufa, utume haufi. Utume hufa? Sasa sisi hatutawasal na Muhammad, tutawasal na mtume. Utume haufi. Au itikadi yako utume umekufa? Utume haukufa. Na yeye mwenyewe alisema mitume wako hai kwenye makaburi yao huswali. La zaidi. Ikiwa mitume ya kawaida tu makaburini huswali, aje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hufunga haswa? Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Sasa ikawa fikra, jamanini, tutoe fikra gani? Jamaa wajao waja ni kutuchapa, waja ni kutumaliza, tutoe fikra gani na mawazo gani? Kila mmoja sasa akawa yuelezea, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye. Sasa jambo ni sote tunakuja kupigwa sote. Salman al-Farisi, Salman al-Farisi huyu akiitwa Salman, yani al-Farisi ni mtu ambaye kwamba atoka sehemu za Fursi. Na zamani watu walikipenda sana kujinasibisha na miji yao. Siku hizi lakini mtu ukimwita, sisi hamu pia alikuwa kuna fulani Pate, fulani sijui wapi, fulani sijui wapi. Kuna watu sisi tukinukia Mpate, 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 Mpate mpaka kufa amekufa Mpate. Na wengine hata siwapate waliowatu Pate ikawatongea ile kwenda kuoa, ikawa akapewa ina la kule. Lakini tulikipenda kunasibishana. Siku hizi watu wana haya, hasa baadhi ya makabila. Hapa kwetu Kenya kuna maradhi mawili. Kwanza, mtu huona aibu kutaja kabila lake. Kuna kabila hapa ukimuuliza, wewe kabila wewe fulani? Nimezaliwa tu huko. Huona haya. Lakini mimi ukiniuliza wewe ni Mwamu, nitakwambia mimi ni Mwamu. Wewe ni Mswahili, mimi ni Mswahili. Lakini kuna watu hawataki kukubali. Sasa wewe ni Mswahili, mimi ni Mswahili. Ni maana umezaliwa Uswahilini. Uswahilini kwa julikana sehemu fulani. Kwa nini wewe hutaki kuwa Mswahili lakini unataka kuwa kwenu ni Uswahilini? Cha ajabu, wewe hutaki kuwa Mswahili lakini wataka kuwa kwenu ni Uswahilini. Yawezekana? Mimi si Mwarabu lakini kwetu ni Arabuni. Hayawezekani. Mwarabu kwao wapi? Muhindi kwao wapi? Mzungu kwao wapi? Mzungu. Mwafrika kwao wapi?
Mimi ni Mwafrika lakini kwetu si Afrika. Haiwezekani. Kubali mawili, ima si Mwafrika au ni Mwafrika. Sasa kuna watu mpaka leo haswa hapa kwetu Kenya, yeye kiardhi ataka kwamba kwao nini, ana ardhi sehemu za Uswahilini, lakini ukimwambia na wewe ni Mswahili, ye tena huja akasema Waswahili watu wabaya, na wewe mimi si Mswahili. Mbona una nyumba huko? Si uende kwenu huko? Si una kwenu wewe? Nenda basi. Subhanallah. Sasa ona hapa, huyu Salman hakusema watu wote. Wajua Salmanul Farisi huyu alikuja kuanzia Mtume swalla sallam huko Maka. Huyu alitekwa. Huyu Salman alitekwa. Na huyu alimsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam vizuri sana. Akawa na shekhe lake amekuwa mgonjwa mtu mzima, ule shekhe lake akamwambia, bwana, sasa nenda kwa mtu fulani, hakuna tena aijuao elimu hilo nayo mimi ila mtu fulani. Huyo mtu fulani utampata ardhi ya Waarabu. Alipokuwa kwenye msafara yuenda, ule msafara ukawa hijacking. Ama kwa hijack misafara hii yako kitambo haya. Haya kwa ndia mtume hayazaliwa. Watu wana tabia hii. Kuna watu wao kazi yao ni kupanga kula haki za watu tu. Usishangae. Kuna watu leo hamu yao waingia kwenye serikali kula za watu, ndio nia yao. Ujue kwamba hawa na mababu wa asili, na ndio Mtume akatuambia ikhtaru linutafikum, mkitaka kuoa tazameni, fa innal irqa dasas, kishipa upija mbali. Kuna watu kuanzia mababu zao kabla ya Mtume swalla sallam, wao ni mahaijaka, kuvamia tu wao, hawataki kile cha kutuma wao, hawakipendi wao, ladha yao ni kupiga dharba ya wenzao. Juzi tulielezea kisa cha Zaid. Makumbuka Zaid bin Haritha wakati masala tabani alikuwa hijack pia na mamake. Salman al-Farisi naye huyu leo alikuwa hijack, akatekwa akazanywa miskini, lakini sasa kuzanywa kwenyewe akabahatika, akazanywa akapelekwa Maka. Maka akasikia kwamba kuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye alikuwa amemsoma, ana khatamun nubuwa kwenye maungo hapa kuna kama stamp amepigwa, lakini ni nyele zimeandikwa khatamun nubuwa ya kuonesha mimi ni mtume. Hapa nyuma mtume ana nyele zimemea hapa. Sasa wakati alipokufa Fatima binti al-Asad, Fatima binti al-Asad ni mamake nani? Hamumjui? Sayyidina Ali bin Abi Talib, jazakallah khair. Fatima binti al-Asad ni mamake Sayyidina Ali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyewa na ami yake nani? Abu Talib. Bila shaka Fatima akawa kama mamake. Na huyo Abu Talib mwenyewe mamake alikiitwa Fatima na mke wake akiitwa Fatima. Mwenyewe akiita angeza kijana akimwita Fatima hatungeiua, amemwita kwa ajili ya jina la mke wake au kwa ajili ya jina la mamake. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaa akaizaa Fatima. Fatima hii ni sio Fatima ya mamake Sayyidina Ali. Hii ni Fatima mamake Abdullah, yani bibi yake Mtume aliyomzalia babake. Abdullah na Abu Talib hawa ni baba mmoja mama yao akiitwa Fatima, mama yao akiitwa Fatima. Ndio Mtume akamzaa. Na Sayyidina Ali naye Mungu akamjalia mamake akiitwa Fatima na mke wake akiitwa kama babake. Si babake Abu Talib. Babake Abu Talib ni nani? Fatima. Mke wa Abu Talib akiitwa nani? Fatima. Na Sayyidina Ali naye namna hiyo hiyo, mamake akiitwa nani? Fatima. Na mke wake akiitwa nani? Fatima. Kwa hiyo kila aliyokuwa mamake Fatima akazengee Fatima. Yapendeza ikiwa mamako ni Fatima na wewe ukaoe Fatima. Sasa Salmanul Farisi wakati wa mazishi ya mamake Sayyidina Ali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafahamu huyu bwana huku nyuma hakukaa kwa lengo lingine, amekaa ataka kuona nini? Akachukua ile nguo akaipandisha haswa. Angalia hiyo ngoma, sio hata kuona plate number hiyo. Si kuna magari yana plate number, mara utiwa ndani ile plate number, ukawa ile gari na plate number, akijua kwamba una wasiwasi pia akafunywa batoni ile kadhiri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akampandishia pandisha. Sasa lakini amemuona tamani amrukie, lakini Maka pale utokota, we mwenyeji mzaliwa Maka huwezi kunena mimi chama changu ni la ilaha illallah Muhammad. Hawe mgeni utajaribu. Yani wewe mwenyeji huwezi kutoa sauti ukasema chama changu ni kadhaa. Je, mgeni nitampata iye huyu? Ah, ndiye yule ambaye kwamba nilikuwa nikimsoma kuanzia huko zama hizo. Kwa bahati akauzwa akapekwa Madina. Ewe dende limeingia. Mimi nimefurahi niko zangu hapa Maka, nganta pambana naye. Akazanywa akapelekwa Madina. Alipopelekwa Madina, Salmanul Farisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akagura kuja Madina, akaisikia ile habari akafurahi. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi, akamwelezea ile tarehe, lakini bosi wangu ameniandikia Najmaini, kuna kitu chaitwa katika mlango wa fikihi alkitaba, ule mtumwa yuandikiwa na tajiri yake, ukinilipa kikima fulani wewe utakuwa, manake kama jinunue. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qurani? Fakatibuhum in alimtum fihim khaira, mkijua kwamba watajikomboa wafanyieni kitaba. Na hawa ndio mmoja katika wale walioambiwa wafaa kupewa nini? Zaka. Sio ahlul kitabi hawa, almukatabu ndio wale waliotajwa katika Qurani. Lakini kwenye Qurani asemaje? Wafirriqabi, na katika kulindiza shingo, yani hii ni shingo kuiachisha huru. Sasa wewe tumeambiwa fungu la zaka tutoe kwa ajili ya watumwa wawe huru. Kweli hiyo ni dini ya kuleta utumwa? Yaani dini imesema kwamba magunia ya bangi yanunuliwe yachomwe. Hiyo ni dini ya kuambia watu vuteni bangi? Kama alikuwa amenunua, nunuani bangi muzipeke hospitali musaidie watu, hapo tungene na hii dini ufundisha watu kuvuta bangi. Lakini nunueni muichome, maanake hatutaki tena iweko. Sasa utumwa, wanunueni watumwa muwawate huru. Sasa huyu Salman al-Farisi akalazimishwa na mwenyewe akamwambia, ukinipandia mitende 100, mitende mingapi? Lakini kwa sharti mwaka ule ule yote ifanye nini? Yote itoe tende. Yani uweke mitende na mwaka hono hono izae, basi khalas nitakuwa tahuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, msaidieni ndugu zenu, ndugu yenu. Maswahaba wakajitolea, huyu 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 kununuliwa mitende. Unajua ile mitende ni miti mashallah ya ajabu. Ukisikia kupanda wewe ukaona utakutukua koko, a ule mtende waweza ukautoa hapa ukaenda ukaupanda sini hapa uko Chuda ukaupeleka mtaa mwingine Mombasa Kibokoni ukaumeza na uendelea kama kawaida. Mtende mzima ule hutekwa ule mtende wenyewe wajua, ukaletwa holomale holoshide, ukafukuliwa shimo ukatiwa, siku mbili tatu tayari ule uendelea. Mitende na minazi pia lakini si tuishie kwenye minazi, hatuna experience, lakini mtende na mnazi kitabia zafanana sana. Tatizo kwamba mnazi haukubali la bahari na mtende wakubali bahari, wakubali na bara, lakini hauzai bila jua. Lile jua ndo muhimu kwa tende. Sasa ilipokusanywa ile miti mitende 100, Mtume akaamrisha watu wafukue, lakini hakuna mtu hakuna ruhusa mtu yeyote kuitia ile mitende, yani kuiotesha, ila nani? Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, jamaa wakifukua, Mtume huja kaeka akafikia. Haya, okay. Sayyidina Ali akaona Mtume amechoka, Watanimsaidie. Kautukua baadhi ya mtende akaizika. Mitende ile ziko na Mtume yote ikatoa mtende. Ule ule ulikuwa na Sayyidina Ali usitoe chochote. Ikawa sharti haijakamilika. Mtume akauliza, huu mtende nani aliouweka? Sayyidina Ali akamwambia mimi ya Rasulullah. Mbona? Akamwambia ya Rasulullah, nilikuona taabani. Akamwambia mmekula nini? Ng'ombe mzima shindwa nani? Akamwambia ya Rasulullah, haya fukueni mutoe. Ikabidi ufukuliwe utolewe, akauzika tena ukamea. Ikabidi Salmanul Farisi awatoe huru. Sasa Salmanul Farisi akawa sasa, alhamdulillah, niko na mtume full version. Sasa wakati watu wakishauriana, ikawa Salmanul Farisi aje na fikra ya Rasulullah, sisi kule kwetu Furs, Persia, tukiwa na vita, basi kitu cha kwanza mji hufanya nini? Hufanyia trench, hufukulia handaki, mashimo, ili atakayekuja ajipange, kwa sababu wewe ushuke kwenye shimo kisha upande. Wewe kiasi cha kupanda, si tuko juu yako, tutakumiminia patroli, majiwe, tuko da. Jamaa wote wakasema hii kali, hii nzuri, lakini siamu hapa ni Madina baba. Kufukua hiyo trench, hilo handaki si mchezo. Mtume akagawanya watu kumi kumi, kila watu 10 wakapewa saizi fulani, nyinyi mtafukua. Sasa mtihani uliokuweko ni kipindi kilikuwa kwanza cha njaa, ni kipindi kilikuwa jua kali, yani zile challenges zote ziko. Wajua angalau mkiambiwa fukueni mashimo siku za mvua, ardhi yenyewe huwa imekuwa rojorojo. Wajua rojorojo limekuwa borohoa borohoa, ile ardhi ishapigwa na maji, au sio? Lakini ardhi ndo jua limeng'ang'ana. Pia siku za mvua angalau ukifanya kazi huchoki haraka kwa kile kiwedha cha mvua, kuliko kufanya kazi na jua uchokesha. Kisha siku za mivua hata kiu haikushiki, si kama siku za joto. Wewe yambo katiti ona kama jibwa, umefahamu? Kwa hiyo zile challenges zote zikawakumba: umaskini, hali ya uchumi uko chini, ukame, jua kali, ardhi ngumu. Sasa tufanyeje? Lakini maswahaba la, wakasema ya Rasulullah, ni fikra nzuri sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakaipenda ile fikra, haswa kujua kwamba Makureshi tabia yao wapenda sana kutumia farasi. Lakini sasa farasi akija alione shimo, wajua ule farasi, ukimuona farasi amejitia mahala pa kijinga, amelazimishwa. Ni mnyama Mungu amemjalia hodari sana. Farasi ukimuona amejitia mahala pa kijinga, amelazimishwa. Lakini si haraka farasi, hey, ruka ruka, hapa sipawezi nruke hii. Si kama sisi. Wala farasi hana mambo ya risking. Kuna watu wapenda kuriski. Tanijaribu bwana, nikifaulu utakuwa ndio wa kwanza, nikifeli nitaweka historia alijaribu. Farasi hataki hilo. Ni wewe humlazimisha. Pale farasi umeona pao sijui ameruka nini, si kwa tabia yake, umemlazimisha mpaka akaruka. Lakini yeye huwezi kuleta farasi mwituni, la mwituni na yeye akaja akamwona mwenzake ameruka hati na yeye kondoo atafanya ndivyo sivyo, shauri yake. Lakini farasi ni, na ndio Waarabu wakaeka msemo wakasema, innal jawada kad ya'thuru, hata farasi aweza kuteleza. Manake si kawaida farasi kufanya nini, lakini punda wetu mara uliona hilo limeanguka. Punda saa zote huanguka, lakini farasi ni nadra kuona farasi ameanguka. Sasa na Makureshi ni mahodari katika kutumia farasi. Akhi, kuna watu ni mahodari, ndio kawa mwenye kupigana na farasi hupewa thawabu mara mbili, na kadhalika katika kugawanywa hupewa mafungu mangapi? Manake kwanza farasi hapewi yoyote, hupewa mtu ambaye kwamba ajuao far na kar, kwenda kushambulia na yani overlapping defender, ndo farasi. Ende kule ashambulie na arudi huku a defend, ndo kazi ya farasi. Ndo Mwenyezi Mungu akasemaje, wal adiyati Falmuriati kazi yao ni overlapping defender. Ende kama mtu ameenda ametoa tupa cross na huku tayari amesharudi. Hakuna wengine akaenda akirudi watu mpita ndiani endo hoyo goi goi afai hoyo. Taka ukimweka defender aweza kwenda kutupa cross na aweza kurudi kuja kufanya nini? Hao ndio madefender wazuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akagawanya sasa kazi. Watu kwanza wote wakaikubali ile fikra, kila mmoja akampongeza Salman. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona watu kila mmoja, bwana Salmani ni wetu, Salmani wetu, kila mmoja mtaka Salmani, ametoa fikra nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza hapo, akasema Salmanu minna ahlul bait. Ya salam! Ikiwa kuna zawadi mtu atamani azipate ni Mtume kukwambia wewe ni katika sisi ahlul bait. Akaipata wisam, cheo kikubwa sana ambacho kina Sayyidina Abubakar, kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman ameoa kwa Mtume sasa, lakini hakukipata cheo kama hichi. Salmanu minna ahlul bait, kama alivyo Abdullah bin Abbas, kama alivyo Ali bin Abi Talib, kama alivyo fulani, na Salman ni hivyo hivyo. Angalia, kwa nini rai tu aliitoa maoni. Usiwe bakhili kutoa maoni. Henda maoni yale kwa Mwenyezi Mungu ukapata fungu ambalo kwamba si la kawaida. Maoni tu huyu kila mmoja, wewe tu bwana, si tuko na, mtatuatia sisi, au sisi tutamtukua sisi, msitete. Huyu Salmanu minna ahlal bait, Salmani ni katika sisi. Hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa baada ya kuwagawanyia akayahadidi mwanzo sehemu kabla haya jamaa tukafukueni. Kufukuliwe wapi? Kufukuliwe upana gani? Kufukuliwe mkweto mwahitaje deep kwenda tini, kina chatakana saizi gani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam urefu akafanya ni kilomita 6 urefu. Deep akasema mita 3 kwenda deep. Upana mita 7, chini mita 6, upana mita 7. Hoya atakaye kuvuka hapo tuatieni mwetu tamla kitoweo. Na Mtume swalla sallam akachagua kwamba lifanyike baina harateni, kuna majabali mawili pale katikati yake ndo lipasuliwe. Hapa atakayepitie hapa, waateni upande huu waweze kuja. Na Mtume swalla sallam alikuwa yeye na Banu Quraidha. Banu Quraidha walikuwa kwa nje ya Madina, lakini kuna upande fulani. Mtume swalla sallam akasema, sisi hawa tuna manake kama sisi tuseme hii njia ya kwenda Kisauni. Maana ukitaka kuingia Mombasa lazima ima uingie kwa kupitia wapi? Kibarani, si ndio? Kula Kibarani huko airport Kibarani, au feri au wapi? Au Nyali Kisauni. Lakini tukasema sisi na watu wa Kisauni tumekubaliana bwana, hatuna vita na wao. Wakatuambia msijali, yoyote atakayekuja mwanzo lazima apambane na sisi ndio aweze kuingia. Hii tutakuwa na wasiwasi nawe ngome hii la, kama ilivyokuwa miji zamani. Miji zamani ilikuwa namna hiyo. Nyinyi mwaketi Floringi, angalieni upande ono. Nyinyi mwaketi upande wa Liwatoni, angalieni kitakachokuja upande wa Likoni. Nyinyi mwaka Kibokoni, angalieni kitakachokuja kwa upande wa kutoka Ngomeni huko au Malindi au wapi. Kila mahala, kila watu wakiekewa. Sasa wengine wakiuza. Sasa Mtume swalla sallam akamwambia upande hunu ni Banu Quraidha, hawa tuna agreement na wao, lakini wameshavunda, itabidi mwanzo muangalie upande hunu, msipaamini upande hunu, hatari. Angalia kule China, wana lile kuta walilijenga, walilitaje? The Great Wall au Great Wall, Great Wall, eh? Wall, lile kuta kubwa kule China.
Ilikuwa kwa mwaka huvamiwa mara ngapi? Mara mbili kule China kwa mwaka, yani maadui huingia mara mbili. Wakatoa fikra baada ya kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifukua nini? Handaki, ili kuzuilia watu kuweza kuingia katika mji wao. Wakasema sisi hatutofukua, sisi tutafanya nini? Tutajenga kuta watu wasiweze kuingia. Angalia fikra ya Salmanul Farisi, tofauti hii ya kufukua, hii ya kufanya nini? Lakini malengo yote mamoja ni kukataza adui asiweze kuingia. Tutabakisha sehemu fulani, atakayekuja lazima apitie hapa. Lakini sasa wale wa China hawakutumia akili, na hii ndio yafanyikao sana, serikali nyingi hushindwa hapa. Wewe utamweka mtu akataze corruption, umlipe shilingi 5,000 na lile jambo litaweza kumlipa yeye 10,000. Umemwambia usifanye corruption. Sasa wale China wakajenga kuta kwa gharama kubwa sana, gharama nyingi, wakaeka milango kama minne namna hii, lakini milangoni badala wale askari wa milangoni wawape mshahara wa kuwatosha, wakawapa mshahara katiti. Wale maadui hawapigani, huya tu ni aje jo, shika mzigo huo. Mtu amepewa milioni 2, yeye angefanya kazi pale maisha ni mwake, hangezipata. Fungule mlango, pitani. Wachina kila akikaa, mbona sisi tumejenga kuta huchapwa tu vile vile. Tena tulikuwa tukichapwa mara mbili kwa mwaka, sasa mara nne kwa mwaka. Tatizo liko wapi? Wakifuatilia, sisi tumejenga kuta kwa gharama nyingi, lakini tumewaweka polisi tuwalipa mshahara. Leo umeandika askari wa kaunti, lakini mshahara huwalipika mwe miaka 3, miaka 2. Kweli akimshika mtu atakuletea wewe, akulipe wewe sasa mshahara? Tumalizane mimi na wewe. Manake kwako atalipa na kule atakwenda kufanya nini? Sasa afadhali akulipe wewe. Lakini wewe angalia kama nchi za Kiarabu, ni nadira Arabuni kusikia askari amehongeka. Na utasikia kesi za amewashika mataikunu, watu na senti zao angepata pesa. Kwa sababu mshahara na upata umefanya nini? Umemtosha. Matibabu atatibiwa bure, skuli watoto wanasoma bure, nyumba amepewa na mshahara mzuri. Hapa nyumba kuku ukimweka ndani ukimbia. Nyumba ya mabamba wallahi, kuku ukimweka ndani ukimbia. Usikitisha akhi wallahi. Juzi nimeona tumekwenda Kitui tukaona, mimi kila mwaka kenda uona jamaa hapo polisi habadilishi hizi nyumba. Siku zote katika nyumba za mabamba tu. Hii kamwambia nyumba hii wallahi kuku ukimwekea na chakula ndani atatoka aenda kaparende. Ye upara uzengea chakula, lakini hapa hakuketiki ntano hini. Sasa wewe unataka mtu kama huyo, kisha umwambie hakuna corruption. Hakuna corruption. Mwekee mtu mazingira ambayo kwamba hayasababishi kufanya. Hata ukimshika baada ya hapo mwambie wewe ni hasidi mno. Kwa kipi mpaka ufanye corruption? Hatuambii wafanya corruption ni sawa, lakini tukwambia wewe ukataza corruption, hakikisha mazingira uliowaweka wa kukataza yakubali wakataze corruption. Lakini wewe uweke watu mazingira yenyewe hayakubaliani, ni lazima afanye corruption. Kisha mwambie mtu usifanye corruption, haiwezekani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwanza akaambia, jamanini, huu upande wa Banu Quraidha Mayahudi hunu mwanzo fukueni huku, kwa sababu hawa ni hatari. Kwa hiyo siku zote kabla hujaamua kufanya geti, angalia ni sehemu gani ambayo kwamba iko very dangerous, uihakimishe sehemu kama hiyo kwamba hapa ndipo anzeni, fafihi fabda, anzeni upande hunu, wa ila utatia geti na kisha utakuwa tatizo bado limebaki lile lile. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, kama kuna maswala, kwanza tupende kuomba msamaha, zimekuwa na tabu, sijui tatizo nini. Inshallah. Naam,
Kusafisha figo inabatilisha saumu ama?
sijui usafishwa vipi.
Taratibu nielezee kwa kusafishwa figo kusafishwa vipi, ndo nitakwambia ubatilisha. Sasa hutolewe ikasafishwa kama kusafishwa zombo.
Mgonjwa wa pumu anapuliza
Ngoja mwanzo tusaidiane hapa. Tusili figo safishwa vipi? Yuko anaijua tuelezee. Figo safishwa, dialysis yafanywa vipi? Dialysis yafanywa vipi? Kuwekelewa vipi? Ngoja hii mashini ukiweka hapa umeniekelea. Naambia sasa kuna mpira, sindano yatiwa kwenye mpira, yatia damu ikitoa damu, au yatia maji ikitoa maji. Kutia damu kwenye mishipa haifai, kutoa damu haina neno. Hukumu ya kufanya dialysis, kusafisha figo, hii direct saumu imetanguka. Kutia damu ukiwa umefunga, saumu yatanguka. Kutiwa maji kwenye mishipa, saumu yatanguka. Kupiga sindano kwenye mshipa, kuna sindano ya tako na sindano ya mishipa utangua saumu. Sindano ya nyama haitangui, hata hapa nyama si lazima tako. Na nyinyi wenye kutupiga matako, ila siku hizi tupigeni yule suruale. Mpaka Ramadhani kuoneshana matako. Kuna zile sindano za kupiga kwenye nyama haina tatizo. Sindano ya kupiga kwenye khalas, kula tu wewe, usijitese. Tumefahamu ha? Naam.
Mgonjwa wa pumu anapuliza dawa yake wa pumu.
Mgonjwa, toa sauti na wewe.
Mgonjwa wa pumu akipuliza dawa yake akiwa kwenye saumu yabatilisha ama?
Inhaler, hukumu ya kutumia inhaler, zinaitwa inhaler, kibomba cha pumu, hutangua saumu kwa sababu si upepo kile, humalizika, kina dawa ndani. Ukikishika namna hii utapata kuna zingine za 200 ml, sijui zingine 250, kuna zingine 400 off. Tena wenyewe ukwambia hichi utabonyeza mara tatu, hichi utatumia kwa mara 300, hichi utatumia mara 200, hichi utegemea wewe watumia mara ngapi kwa siku chaisha. Sasa ile dawa ukipiga ndo enda kwenye mapafu, ria ikakufungua yale mapafu. Ni maradhi thakili sana. Mwenyezi Mungu awasahilishie wenye nayo. Lakini na wajaribu haina wenye pumu wapenda mambo ya maji baridi baridi. Maji baridi si uzuri. Mimi Izzuddin kuanzia 1994 sinwi maji baridi. Mimi Izzuddin kuanzia 1994 sinwi maji baridi, sinwi soda. Alhamdulillah. Angalia afya yangu nzuri. Mimi naweza kudonate damu kila miezi mitatu kabisa. Mimi hapo nionapo damu haipungui point 16 na alhamdulillah. Ya akhi, damu haiundwi na Coca-Cola. Kunwa vitu za kisasa wewe Coca-Cola haswa. Ndugu zangu, tahadhari kufungua mwadhini na hizi soft drink. Hizi ndio naenda kufanya figo zikafeli. Wajua figo haikubaliani na kitu cha tamu. Figo haipendi kitu cha tamu kabisa, haswa tamu ya kutengenezwa, afadhali tamu ya maumbile. Wajua sukari ya Mungu ni ya Mungu. Ajabu, sukari ya Mungu ni ya Mungu, haina chemical. Huwezi kuona kuna chemical kwenye sukari ya Mungu, lakini hizi zetu hizi hatari. Sasa figo ndo ukaona wewe tendo umeambiwa kidogo, kisha unwe na maji kusudi kwamba uweze kuirutu. Usinwe juice, hata juice fresh usinwe juice, kunwa mai ukifungua mwadhini. Utakwenda kuzifelisha figo. Na tatizo la figo, usiwe na tatizo nalo na wewe kila siku Coca-Cola, tena kwambia takadonge kinwa ule limekupeka akhira. Akhi, kunwa maji normal. Wajua maji baridi hayatoi kiu, huburudisha koo. Baada ya katiti ataka tena, lakini ukipiga maji vile vile normal. Haswa basi upate mtungi uweke nyumbani. Ya salam ala, ya ghulam raha, mpate ule mtungi uweke, au pate kiriba. Unajua kiriba? Kiriba ni ile nyato, kile kiwele cha ngamia kile hufungwa kwenye dirisha, kapigwa na upepo yale mai basi ndani, wow, fantastic, baridi yake.
Number one. Kinyi mpaka maji baridi, mpaka maji tabu msikitini, mpaka mwekewe maji baridi. Ukiweka maji tu kawaida, hakuna maji baridi, hakuna maji baridi. Nataka niwe kwako huko. Naam.
Je, kuna aina ngapi za dhulma?
Je, kuna aina ngapi za dhulma? Nyingi, lakini tu nikupe short and clear. Kila kitu kikifanywa sivyo ni dhulma, lakini aina nyingi. Kuna wewe kuwadhulumu watoto wako, kuna watoto kudhulumu wewe, kuna wewe kumdhulumu mke, kuna mke kudhulumu wewe, kuna wewe kujidhulumu mwenyewe nafsi yako, kuna wewe kuwadhulumu wazazi, kuna wazazi kudhulumu wewe, kuna wewe kumdhulumu jirani, jirani kudhulumu wewe, kuna wewe kudhulumu rafiki, rafiki. Lakini dhulma mbaya, ya bunayya la tushrik inna shirka la dhulmun adhim. Shirki ndo dhulma mbaya zaidi, na kila dhulma ikikurubia wewe ni mbaya zaidi, kujidhulumu wewe mwenyewe nafsi yako. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Dhulma nafsi ya mtu kujidhulumu mwenyewe, yeye ni dhulma mbaya zaidi. Naam.
Kurithi wazazi makafiri ni yani yajuzu au?
Hakuna la huyu auliza mtu aweza kuwarithi wazazi wake wasiokuwa Waislamu? Ayua, poleni, kilma cha kafiri wengine yashmaizuna minhu, hutukia umwambie we kafiri. Mi hukariri sana hapa, kafiri si matango. Mtu akikwambia we kafiri haja kutukana, maana we kafiri maanake wewe huamini imani ni aminio, ndo maana yake. Tumeliona tuweke kama mtu kusema Mkristo maana yake nini? Huyu ana itikadi maalumu yuaiamini. Ukinena Muislamu maana yake nini? Ana itikadi maalumu. Sasa pale ukisikia we kafiri untukana, sikukutukana, maanake unachoamini wewe sicho ninachoamini, na mimi pia kwako nakubali, mimi kwako wewe pia nani? Kafiri. Mimi kwa kila anayeabudu anayemwabudu Yesu aniite mimi kafiri, hakuna neno. Maana kwa imani ile mimi nakanusha, nyie hamkanushi. Kwa hiyo sisi pia makafiri kwa wao. Ukafiri si tango, ukafiri ni maelezo ya nini? Ya kuwa imani. Kwani sisi Waislamu kwa Waislamu hatukufurishani? Hakuna Waislamu akufurisha Muislamu mwenzake? Watele watele Waislamu wale wale Waislamu wale makafiri. Khalas. Maana wale makafiri maana itikadi tunaotikadi sisi sio itikadi wanaoitakidi wao. Sasa mtu mzazi wake si Muislamu afaa kumrithi? Hakuna kurithiana baina ya Muislamu na asokuwa, ila hakuna mirathi ila katika Uislamu. Hapa munifahamu vizuri, haifai. Wajua ukisema kurithi maana yake nini? Mathalan sisi tumefiliwa na babetu. Babetu ameata mali, tuko watoto watano. Babetu ameata nyumba ina flati 5. Boss, wataka na flat namba ngapi? 1, wewe 2, wewe 3, wewe 4, wewe. Tuko mixi wake na wanaume, tuko watano, tukagawanya flat 5, kila mmoja flati. Tutaambiwa tumefanya nini? Tutaambiwa tumefanya nini? Tuko wanaume watatu, wanawake wawili. Nyumba iliyobakishwa mama pia hako. Baba ametuata sisi tu watoto. Hakuna mama. Manake tukishakuwa kwa sisi vijana wa kiume, maami, maanti hawa potelea mbali, hawana lao nafasi yao ya kulia tu. Katika mali hawana nafasi. Sasa baba ametuata watoto watatu wa kiume, watoto wawili wa kike, na nyumba ina flati 5. Wewe tukua number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Sawa sawa, tumekubaliana. Haya, tukaandikishiana. Tutaambiwa tumefanya nini yale mali ya baba? Sema vile ujuavyo wewe, tutaambiwa tumefanya nini? Na hatufai kuambiwa tumerithi. Kwa sababu kurithi ni mpaka wende according qala Allahu qala Rasulullah. Mungu asemaje? Wewe ataka utukue ngapi? Wa. Sasa si lazima kurithi, lakini ni haki kurithi. Sijui umenifahamu? Si lazima. Mathalan babako amekufa ameacha kijumba Mshomoroni, wewe mwenyewe ukizia London uko na majumba tele, ukamwambia ndugu yako tukua wewe tu, wewe una kiburi. Akhi, kurithi si sunna.
Kurithi si sunna kwamba asorithi atakuwa amevunda sunna, la. Kurithi ni haki, una haki, wataka kurithi ni haki yako, rithi. Umesamehe, umesamehe, ahlan wa sahlan. Sijui mmenifahamu, sijui mmenifahamu. Kwa hiyo kurithi si nini? Si lazima, ni haki yako. Sasa haiwezekani kurithi ila kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu, na katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kwamba hakuna kurithiana baina ya Muislamu na asokuwa. Sasa babako amekufa si Muislamu, mamako amekufa si Muislamu, ndio imekula kwake? La, wale watagawanya, wale hawarithi, wale ufanya nini? Wakikupa tukua ndiki, wale upiga ndiki hugawanyiana tu. Umegawanyiwa, fanya nini? Sio mimi si nimekueleza hapa, kurithi si lazima, lakini sisi tukiamua kurithi hatufai kumrithisha asokuwa Muislamu, lakini tumegawanya, shauri yetu. Tuko hapa, tuko hapa. Sasa baba amefariki si Muislamu, mimi nimegawanyiwa fungu langu la babangu, si mirathi ile, nimegawanyiwa, sikurithishwa. Tufahamu tofauti ya kurithi na kufanya nini. Huwezi wewe na ndugu yako wa kike mukapeana mali nusu kwa nusu kisha mkasema mumefanya nini? Mumerithi. Yawezekana? Ikiwa ni kurithi, ni yeye achukue 1/3, wewe uchukue 2, ndio sio? Yeye achukue, wewe uchukue mafungu mawili kama mwanamume na yeye achukue fungu moja, lakini mumepeana nusu kwa nusu, hiyo haitwi kurithi, hiyo yaitwa kugawanya, na mmeruhusiwa na sharia. Tumefahamu? Kinyume, babako ameata nyumba mbili, moja ina flati 5, moja ina flati 2, na wewe na sistako ukamwambia sister, ile ya flati 5 tukua wewe, mimi nitatukua hii. Aloingia choo cha kike nani? Si wewe mwanamume, usiniambie mimi. Lakini imeruhusiwa kisheria, si mmekubaliana? Mmekubaliana, kubaliana. Sharia nataka mwanamume apate chingi, mimi nataka ndugu yangu apate chingi. Nitakuwa mmeambiwa mmevunja. Kudai kwamba ndiyo sharia sifai, lakini kuruhusu, mmemsikitikia huyu mwanamke miskini, mume ni waume ni hawa. Yo, kuna wanawake miskini wamezalishwa hawayui vijana watanunulia nguo zaidi kwa midume, haina habari kabisa kabisa. Akhi, kwenda kumzalisha kijana cha watu, angalia wale watoto basi angalau. Dhulma hii hiyo ndo dhulma sasa usikiao, hiyo ndo dhulma. Wala taziru waziratun wizra. Khalas, watoto wamefanya kosa gani? Mama kweli amekuendea kinyume, kuna zaidi ya kosa hilo, lakini si watoto. Wale watoto hakumtukua mama ndio katongozwe. Waangalie watoto wako sikukuu. Wajua watoto hawana wanacho. Hakuna mtoto weketi na mtoto mueleze Lailatul Qadri mwanzo mpaka mwisho kwa zitabu zote za hadithi. Hana maana, lakini mwende mwambie tu watamani idi usikie bala. Taka kesho. Hana haja Lailatul Qadri yeye. Lailatul Qadri yake ni ipi? Idi. Sasa wewe miskini kijana mpaka sasa wana wendani wake kila yao huya na boksi la nguo mpya, ye hata mpaka sasa hata chupi mpya hayapata. Na sikuwa huna uwezo, jeuri tu hutaki kumfanya nini? Kumnunulia haifai. Sasa kuna mambo katika sharia tumeruhusiwa tukubaliane. Naam, endelea.
Je, yafaa kwenda kusafisha meno kwa daktari ukiwa kwenye somo?
Je, yafaa kusafisha meno kwa daktari ikiwa uko kwenye somo? Ama daktari na wao kwa nini wasifanye kazi usiku? Waate watu mtaani wafunge makini usiku waje wasafishane. Kwa ufupi, kusafisha meno kama kupiga mswaki. Tofauti ule mswaki usafisha yale kama nguo, kuna nguo huhitaji sabuni, kuna na nguo huhitaji jiki. Ile mashini ni jiki. Sasa Tatizo haliko kwenye kusafisha, tatizo kuwa kisafishacho hakitopita. Ikiona hakika hakipiti, na kikipita hata kwa bahati mbaya imekula, si kwangu mimi, siendi kusafisha, yangu safi. Tuko ni kama kusukutua. Umeambia ukisukutua usipeleke maji wapi? Kooni, yani tia tu. Lakini wewe tia tu, wapenda sunna sana. Hakuna zuilia, na ukimaliza utafanya nini? Utailipa. Ha? Sindano tumeshaelezea hapo. Sindano yani haina neno sindano, si ya mishipa, si sindano ya meno. Mambo sasa ganzi lisitoke, magharibi utajua utafuturu vipi. Maana yake ule mwenye kupiga sindano huona kama hana ulimi, kama si ndio? Sasa usitoke wewe na magharibi imeingia, ndo utajipanga. Kwa ufupi, kunini kusafisha meno ni kama kupiga mswaki. Kikimizika kitu hata by mistake utailipa ile siku. Naam.
Umenunua kiwanja na una nia yake, una mtoto akimaliza kusoma elimu aje afundishe katika hicho kiwanja. Je, yafaa?
Sasa wewe umelisoma ndivyo lilivyoandikwa?
Yaani mtu amenunua kiwanja ana mtoto, yule mtoto akimaliza kusoma atumie kile kiwanja kufundisha
Ehe. Ehe. Kufundisha pale kiwanjani?
kwenye hiyo kiwanja huyo mama alionunua,
Ndio aje kufundisha hapo kiwanjani? Bismillah, bora waje tu wenye kusoma kiwandani kama utawapata.
yafaa?
Yaani huyu swala lake amenunua kiwanja ataka kukijenga, ana mtoto, ili mtoto wake akiwa sasa hatujui ataka kujenga skuli. Unajua ukisema ataka kujenga madrasa, imeandikwa madrasa. Wewe uziruka hizo madrasa uzipende, onesha madrasa eh. Ndio nataka kunena. Wajua saa nyingine mtatuliza swala litakuwa zito. Unaambia ataka kufundisha, atakufundisha nini? Hatuizi siku hizi kuna wengine hufundisha LGBTQ. Sasa mimi jibu tu ufaa. Tuambie ataka kufundisha nini? Umefahamu? Kufundisha corruption. Ya kufundishwa yako yafaao na yako ya sofa. Atakufundisha watu kuwa makatili, magaidi, haifai. Atakufundisha watu wa... Sasa wewe bwana uzirukaruka. Haikuandikwa hapo? Oh. Kwa hiyo kwa ufupi yafaa, mimi nina ardhi, ardhi hii ni sasa ni wewe uiwekee wakfu. Sema hii ardhi nimeweka ni wakfu, na mwenye kusimamia hii ni wakfu ni nani? Mtoto wangu. Bila kuweka namna hiyo, sema hii ardhi mimi nitaka mtoto wangu aje asomeshe. Ndio nataka mtoto wako aje asomeshe, ukifa tutakurithi. Lakini jamanini, tuweni makini katika wakfu na will. Wakfu lazima uweke kuanzia ukiwa hai. Usiseme nikifa nimeweka wakfu. Ukifa ni wasia, haiwi wakfu. Yaani itakuwa wakfu lakini katika one third. Sio seme hii ardhi nikifa ni wakfu ya msikiti, sawa. Ukifa tutaangalia mali yote ulionayo. Hii ni one third katika mali yote, ikiwa ni one third sawa. Ikiwa la, hii ni more than two third, tutagawanya one third. Oh, lakini ansema marhumu ansema hapa wazi wazi. Alisema wazi wazi lakini amesema silo. Kwani kila asemalo marhumu lazima tulisikilize? Sasa marhumu amesema mimi nikifa nyumba hii apewe mtoto wangu. Ukifa tutampa mtoto wako. Ile ikiwa hakuna mwenye kurithi ila mtoto wako atakuwa ameichukua kwa mirathi, lakini hatutompa kwa kuwa wewe umesema. Wasia haifai kuzidi zaidi ya one third, ila kwa wale wenye kurithi wapitishe, wakubali, na si makosa kukataa. Kwa nini? Sababu alikuwa na uwezo kupitisha kuanzia yeye mwenyewe huko, alikuwa hana nia hiyo. Apitishe vipi? Wakfu. Kuanzia leo hii ardhi ni msikiti. Lakini nawaomba Waislamu tujue tutaziekea ardhi misikiti aina gani au wakfu aina gani au watu gani. Kuna watu hawaaminiki kupewa mawakfu ya misikiti. Kuna watu wameandikia wasichana zao, kuna watu wameandikia wake zao, kuna watu wamewapa wanawake nyumba za wakfu.
Na wewe mwanamke uliopewa usione umepata. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisemaje? Innakum takhtasimuna fiya, nyi mwaja kugombania haki zenu kwangu. Nyi mwaja mkasema, huyu akasema changu, huyu akasema walaalla ba'dhukum alhanu bihujjati min ba'dhi. Henda kuna watu mahodari hapa kwa kuelezea, yani kuna mtu sengine wewe kitu ni chako kweli, lakini ule aliyokitukua ni hodari wa kuzungumza, akaetoa mistari mpaka kadhi akaona kweli hichi ni chake, kadhi atahukumu kwa maelezo. Sasa Mtume aeleza, henda mmoja wenu ni hodari, sasa na mimi nikahukumu kwa uhodari, lakini uhakika si chake ule uhodari. Asema nitakaye kumhukumia kwamba akatukua kitu, akasema hata Mtume mwenyewe ampitisha, ajue mmempitishia moto. Sasa mimi sijui ghaibu. Wewe umekuja umeeleza, umetoa ushahidi, mimi nitahukumu kwa ule ushahidi, lakini ajua ukweli ni nani? Kama umefanya design zako, mazingaombo yako hayo ujue, lakini kesho isikupe kuwa Mtume amekuhukumia ukaona kwamba huna hesabu kwa Mungu, utakwenda kuingia motoni. Na wewe usiseme shekhe mwenyewe aniandikia hii ni wakfu, mwenyewe ustadhi, mwenyewe mufti, mwenyewe sijui kadhi, utakwenda motoni. Kuwa na hakika kile upewacho kiulizie. Mbona dawa ukipewa utauliza madaktari watatu, lakini hii dawa haina neno kweli. Muone na daktari mwingine, dokta, hebu niambie, daktari amenipa hizi dawa lakini mimi nina wasiwasi, angalia bwana, zisiende kunipelekesha moyo mbio, sijui nini. Utauliza madaktari karibia wangapi? Lakini ukipewa nyumba wewe khati khalas, mwaka mmoja alhamdulillah, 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 kupata moto we he, hatari baba, tuweni makini. Mali inayofungamana na wakfu ni hatari, kwa sababu wakfu ni mali ya Mungu, wala mali ya Mungu. Kwa hiyo utakwenda kupambana na yeye mwenyewe. Naam.
Je, kuna tofauti ya swala ya Ishraq na Dhuha?
Je, kuna tofauti ya swala ya ishraqi na dhuha? Ishraqi ni swala inayoswaliwa baada ya jua kutoka, baada ya dakika 16 kuanzia jua litoke. Wanazuoni wametofautiana, je, hii imekusudiwa ni swala ya dhuha? Wengi wamesema la, si swala ya dhuha, hii ni ile swala aliyoisema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, akasema abdi swali li arba'an awwala nahari ukfika akhirahu, mja wangu ni swali raka nne mwanzo wa asubuhi, mimi nitakutosheleza mchana mzima unaobakia niachie mimi. Wewe ukisha kuswali raka nne mwanzo mwanzo ile asubuhi, early in the morning, chembe wenyewe raka nne tu kaniswalia, basi kubakiao niachie mimi. Kisha dhuha ni idha dhaha nahar, mchana ukienea sasa kwenye saa 3, saa 2, saa 4 mpaka saa 5 unaweza kuswali dhuha. Naam. Washa hiyo. Mzee huko leo?
Salamu alaikum.
Haya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swala langu ni kuhusu M-Pesa.
Aha.
Hii M-Pesa ina riba ndani yake?
Hilo tu.
Matatu, lakini
La kwanza hilo. La pili.
la pili kuhusu Lailatul Qadri.
Aha. Naam.
Uko nyumbani kwako waswali qiyamul laili, wasoma Qurani, nini? Lailatul Qadri impita. Sasa wewe ni lazima uione, kwani Lailatul Qadri.
La tatu.
La tatu, mimi na cousin brother yangu
Naam.
ana wasichana.
Naam.
Sasa mimi nafaa kwenda kuoa kwake?
Kazani yako.
Wale watoto nitaami mimi ni cousin yangu mwanamume ana wasichana,
Yaani mimi ni kazani yako.
mwanamke
Mimi na wewe ni ibn ammi.
mimi na wewe binamu.
Mimi si ndugu baba mmoja wala si ndugu na wewe mama mmoja.
Ni binamu tu mimi na wewe. Sasa wewe una wasichana, mimi naje kuoa kwako.
Ah, sawa, mmefahamu. Sawa, mmefahamu.
Umenipata?
Nimekupata sana.
Haya.
Swala la kwanza, je, M-Pesa na hizi nyingine kulaia tusiingie M-Pesa tu. Network si ni tatu Kenya? Kuna Airtel Money, ehe, na nyingine na ile ile Telcom yaitwa T-Cash. Aiwa. Chama nini? Lazima tuzita Kuna na Equity. Lazima tuzitaje zile zingine zionekane, si huemeza M-Pesa tu kwamba leo una wivu na M-Pesa. Mimi nataka tuamiliane muamala wa halali. M-Pesa, Airtel Money, T-Kash, Equity, Equator. Sasa hii ni M-Pesa, ndani kuna mambo mengi ndani. Kuna Okoa. Ile Okoa haiko kwenye M-Pesa, kwa kwenye Safaricom, sio? Kuna nafuliza, kuna nafukiza. Ha? Mshwari, Mawimbi. Sikiza, muamala wowote. Unajua wao hawa jamani wa ututeza shere sana. Mimi nitaingia kwa M-Pesa, nitanunua credit ya 50. Nitapewa credit ya ngapi? 50. Ni pale pale, ni ile ile simu ile ile. Sikuingia kwa mtu nikamwambia nisaidie au nifanyie nini. Ati simu ile ile nikiingia M-Shwari nikinunua 50 nitapewa 40. Ati ni services. Kwani alonifanyia services ya 50 credit kwa 50 ni nani, na alonifanyia ya M-Shwari 40 kwa 50 ni nani? Umeona? Unajua tusizane shere kwamba hii labda mpaka umwende umsalimie aate kazi ya kusikilize. Mimi ni hapa hapa. Hapa hapa nimeingia 50, ile kama dhamana upate kweli. Ndio hiyo riba. Hakuna. Wajua sisi katika sharia iko rehani. Si wataka kukopesha, nipe simu nitakukopesha. Lakini maana yake nikikurudishia pesa yako utanirejeshea nini? Sasa mimi nimekuregeshea 50 yako, utanirejeshea ile 10 yangu? Sijui mmenifahamu hapa. Muamala wowote tutahadhari. Na wako wenye kukwambia yafaa, haina neno, ile ni service charge. Mimi nimekupa mfano. Yoyote akiingia kwenye M-Pesa aweza kununua credit? Hawezi. Ukinunua credit kuinunulia wewe mwenyewe au hata kumnunulia mwingine ulipishwa? Mimi nikiingia kwa simu yangu nikakununulia wewe credit nitalipishwa? Mimi nikiingia kwenye simu yangu nikijinunulia mimi mwenyewe credit nitalipishwa? Mimi nikiingia kwenye simu yangu nikakopesha 50 nitapewa credit ya ngapi? 40, 45, 49. Hii moja kazi yake nini? Hii moja kazi yake ya nini? Mmemfanyisha nani service mimi sasa? Kuna mtu ameingia chini ya gari kunisafishia? Tuko jamanini? Tuko. Nimekopesha. Ukikopesha lazima ulipe na interest. Sasa kisia we mwenyewe, kina shuari, kina bahari, kina nahari, kina sijui nani, kina fuliza, fukiza, zote. Ikiwa utoacho sicho upewacho. Sasa utaniuliza swala, lakini ukituma pesa, ehe. Sasa, ha? Sasa mimi nimetuma pesa, sintakatwa za kutuma, na ule akitoa atafanya nini? Sawa sawa services. Kwa sababu nimemtuma kwa mwingine. Mimi nimemtuma kwa nani? Lakini wakati mimi niliponunua kwako wewe safari, na mimi nimekopesha kwako wewe safari, kwa nini unilipishe zaidi? Mimi ninapotuma pesa nimekutuma unifanyie kazi. Sijui mmenifahamu hapa?
Akaipata pin namba yangu akanipigia 22,000 kwa namba yangu na pin namba yangu.
Naam. Naam.
Sasa ile deni ikaja juu yangu mimi, wale watu wa M-Shwari wakanipigia mimi simu kwamba sitokudai wewe pesa kadhaa, utalipa lini?
Naam.
Mimi nikawaambia kwamba mimi sikuchukua hizo pesa, lakini jina ni lako na namba ni yako na pin namba ni yako, kwa hivyo ni lazima ufanye nini, uzilipe hizi pesa.
Aha.
Sasa mimi sipolipa kuna makosa,
Huna makosa madamu hukutukua atana nayo hiyo namba.
ndivyo nilivyofanya.
Asante. Kwani hii M-Shwari mpaka ujisajili au ukiwa na namba tu tayari ishajisajilika hiyo M-Shwari? Mpaka ujisajili? Sasa hoyo jamaa aliingia akasajili kwa namba yako.
Kafanya kila kitu.
Almuhimu iate hiyo namba. Licha namba ya Safaricom, namba ya duniani Hata kama ilikuwa namba akhira waweza kutukua nyingine tukua. Swala la pili, huyu asema Lailatul Qadri, yuko nyumbani waswali wafanya ibada, lazima ione. Lazima Lailatul Qadri kuone wewe, si muhimu wewe ione. Kuna tofauti alomuona mtume na alionekana na muhimu ni ule alionekana na mtume. Je, hii Lailatul Qadri ni kitu? Je, hii Lailatul Qadri ni tochi? Ni nyota? Ile ndao izuie basi. Lailatul Qadri ni atajalli, ni usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu usiku kama hono una vitu huwa zawadi, una mambo, una mazuri huyagawanya kwa waja wake. Wenye kugawanyiwa kuna wanaohisi kwa kuhisi kwa kitu tofauti tofauti. Na mimi naweza kukwambia haswa haya masiku mawili, yuzi na yana, yani kabla ya yuzi na yana. Mara hii itakuwa kwa siku nyingi. Unajua Lailatul Qadri yaweza ripiti, yaweza kuja daily, kwa sababu leo ikaja kwa hawa, leo ikaja kwa hawa, leo ikaja kwa hawa, lakini wewe shikilia muhimu. Si muhimu wewe uione, ni muhimu yoyo ikuone. Lakini sasa ikuone kwenye jambo gani? Kwenye ibada. Hata ibada wewe na mke wako ni ibada, au sio? Wala hakuna ile itikadi Lailatul Qadri ikikupitia uswali utakuwa uswali mara alfu, na ikikupitia wewe ujumjum ujumjum mara alfu. Si basi, alhamdulillah. Muhimu sikupitie na wewe ufanya nini? Ufanya mabaya. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie. Kwa hiyo Lailatul Qadri ni usiku Mwenyezi Mungu hukadiria mambo usiku kama ono. Fulani yo ndo awe mwema maisha yake, fulani yo awe mzuri maisha yake, fulani yo ndo awe mwepesi maisha yake, fulani yo maisha. Yani Mwenyezi Mungu hukadiria mambo mengi. Tanazalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin. Salam, inshallah iwe salam. Inshallah iwe salam. Swala la tatu, je, ana kazani yake? Yule kazana na watoto ufaa wewe ikiwa ufaa kumuoa mwenyewe kazan watoto wake, kila ufae kumuoa wafaa kuoa watoto, kila usofaa kumuoa hufai kuoa. Lakini hii si kaida ama. Naweza kuwa mimi mwanamke sifai kumuoa, mathalan mke wa babangu, tuko mke wa babangu, mwenyewe mke wa babangu, mke wa babangu si mamangu, step mother, mama wa kambo. Babangu amuoa mwanamke, ule mwanamke anaona watoto, mimi sifai kwenda kuoa wale watoto wake, lakini mama mwenyewe sifai. Mtoto wangu ameoa mwanamke, mtoto wangu ameoa jana jike, maanake hilo litakuwa ni mama, na lile mama lina zijana. Mtoto ametukua mama, mimi nikatukua kala, khalas, nitakuwa kozi wakati zifaranga. Ha? Ami yangu huyu na babangu, baba moya, mkewe amemwata, muoe. Umuoa mke wa ami yako? Ehe, muoe sana tena. Shauri yake alikwambia akukaribishe, ndo mwangalia anti yako huyu, iyate uangalie ngoma hiyo anti itakapofanywa. Mke wa mjombako akimuata muoe. Sitonena kula wao bahuni mwenda mkaikatie katie. Mke wa ndugu yako baba akimuata mwambie, wallahi huyu ulikuwa huyu wewe anavyonimaliza huyu, ukinieta hapa nyumbani kufuturu mimi futari haishuki kwa juisi, ushuka kwa yeye, kikipita pita tena, shemaji kutilia nini, shemaji kutilia nini, tia dua hakuate huyo. Tuko. Kwa hiyo kazan Wafaa. Mtoto wa mama mkubwa, mtoto wa mama mdogo, umefahamu? Lakini kuna itikadi moya, wengine ukwambia mke wa ndugu yangu sifai kumuoa mpaka ule ndugu yangu afanye nini? Hakuna dini hiyo. Atukwambia Sayyidina Ali hakuoa. Sayyidina Ali ilitokea hayo, lakini jamaa Jafar alimwata Sayyidina Ali akitoka kwa jumla kuanzia mapema. Hakuna ati mpaka afe. Mpaka amuate. Akimuata leo akimaliza eda muoe. Lakini itakuwaje? Itakuwaje? Kwani ulimwambia wewe muate? Ulimwambia wewe muate? Tena tahadhari. Kuna watu wana tabia mbaya. Wakasikia baadhi ya misemo watu sema ukitaka kumjua mpendaye mke wako muate. Maana yake ukimwata wewe atakwenda kufanya nini? La, kuna wengi wameolewa na watu walikuwa hawisi kamwe kama huyu ameolewa na fulani. Haimaanishi alomuoa mtalaka wako alikuwa apendana naye, la. Kisha sume hata mwenyewe. Mimi ushangaa mtu amemwata mwanamke kisha akawa na ghera naye naye muoa akawa wewe atakaule muoayo mbusu mkono nini na furahi umenistiria mtalaka wangu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, shukuru amekustiria mtalaka wako. Wewe ukali sidi lile. Hasidie amekupokonya au ulimwata mwenyewe? Umetezea jivu hata likuchome. Hapo hapo. Hapo hapo swala jingine. Ehe. Ndugu wa mtalaka wako, mimi nimemoa mwanamke nikamwata na sister yake, ndio wapendelea hapo? Kimwata huyu oa wako wanne, oa huyu ate, la muhimu amalize eda. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salafa. Huyo ushatana naye kilikuwa kina ndu yake kiketa sana karibu, shemaji vipi? Vipi shemaji? Mashallah shemeji. Sister yangu ampata mume na wewe sasa hivi utampata. Mwate sister yake kitukue hichi. Kisha kitukue kingine cha tatu. Yaani kufaa, msione mimi yafaa, si lazima huyu mpaka afe. Ndio tukaambiwa alhamul maut, shemeji shemeji zimataa, au na uzimitaa tu kwamba zimataa ukimbie.
Kwa zimataa
Haifai. Mke na anti yake, mke na anti yake, yani khalati yake mke wangu au shangazi yake mke wangu, sifai kumuoa wakati nikiwa naye, lakini nikiata huyu akimaliza eda, tukua shangazi yake, tukua khalati yake, muoe. Kuna hatari gani? Usimuoe kama angalia, ukiwa waogopa kusemwa usioe, lakini ukiwa kama sisi, shauri yake na nene atakalo, nimempenda, oa tu wewe. Angalia, usiangalie watu watasema nini bwana, angalia sharia ya ruhusu hairuhusu. Sasa mimi jirani yangu, mke wa jirani yangu ameatwa, mimi ndo nsioe, nsiangalia mmempokonya. Mmekupokonya umemwata. Yahi, mmekupokonya umemwata, mmemwata, umeniatia mali kwa jumla, shauri yako. Alhamdulillah, mmekustiria jirani. Siku zote nikipita jirani, ujambo jirani, karibu futari, siku moja utakuja kufuturu kwetu. Ambia kuna siku wewe utafuturu na mimi, sio mimi nitafuturu na wewe. Naam, tumemaliza.
Ile hali kwa nile nini nikakwambia jana, ukaniambia utanieleza kesho.
Ungeeleza mwanzo, umeshatoa spika imekula kwako. Inshallah. Naam.
Haya. Swala langu la kwanza, shekhe wangu Izzuddin, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akwambia mathna wa thulatha wa ruba,
Naam. Naam.
tumeruhusiwa.
Kabisa.
Sasa mimi nilikukoti katika darasa yako ya nyuma, kama sikukosea, ukasema mke aliyoko Nairobi huwezi kumpelekea IC, lakini aliyoko Mombasa kwa sababu kuna joto waweza kumpatia, kama sikukosea. Sasa swala langu laja hapa, shekhe wangu Izzuddin, mimi nina wake watatu. Katika hawa wake watatu nimegawanya siku tatu tatu, siku tatu kwa huyu, siku tatu kwa huyu, siku tatu kwa yule. Sasa zile siku tatu zangu za mwisho
Ambao nendamalizia kwa mke wangu wa mwisho, na yeye wajua kwamba bosi leo atakuja. Umenipata shekhe wangu?
Ajua nani?
Ha?
Ajua?
Ajua bosi atakuja leo, siku yake leo, sio bwana?
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa yule bibi akawa ameshajiandaa vile inavyotakikana.
Naam.
Sasa mimi ikawa sina ngoma. Yaani nikamweleza yule bibi, bwana mimi ninachoka, siwezi leo kubonyeza. Yule bibi anambie, kwani hapa kwangu ni lodging?
Yaani uje kulala tu.
Wewe uje ulale tu hapa tu bila kufanya chochote, mimi najiandaa na kila kitu. Sasa naja katika ile darasa yako ya nyuma uliozungumza kwamba mwanamke akikataa kumridhisha mumewe ataandikiwa madhambi usiku kucha. Sasa je, huyu bwana ambaye bibi alikuwa ataka kuridhishwa akamwambia mimi sijisikii, atapata dhambi naye usiku kucha ama itakuwa wevu kwake? Umenipata? Swala langu la pili, shekhe wangu Azidini,
Naam.
msichana mwanamke afanya kazi mahali na akapendana na mvulana ambaye si jinsia yake, akaritadi yule msichana akaolewa na bwana mwingine ambao si Muislamu. Umenipata?
Msichana
Msichana aliritadi akaolewa na bwana Mkristo.
sina yesha tayari umekuwa pamoja ngoma moja.
Sasa alikwenda kule.
Ehe. Ehe.
Sasa swala langu laja hapa, shekhe wangu Azidini, huyu msichana babake alikuwa ni good time, ameacha mali nyingi, na wao wako ndugu watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike, na kisharia aweza kurithi ama hawezi kurithi? Aliritaji kabla babake hajafariki.
Sawa. Sawa.
Aliritaji kabla babake hajafariki. Sharia yamruhusu kurithi ama haimruhusu?
Sawa.
Umenipata?
Sana.
Mwisho kabisa
Naam.
nikimalizia, shekhe wangu Azdin, Mwenyezi Mungu atuambia watiullaha wa atiu rasul wa uli amri minkum. Umenipata?
Nimekupata.
Sasa swala langu laja hapa, shekhe wangu Azdin, juzi hivi hivi karibuni mahakama ya upeo iliidhinisha ndoa ya jinsia moja. Na sasa naja katika ile aya wa atiullaha wa atiu rasul wa uli amri minkum, kwamba sharia ishapita, ishapita ni sharia, na sisi kama unavyofahamu, ilikuja wakati hapa wa COVID-19 tuliambiwa tuswali mita moja moja, na baadhi ya misikiti ikafungwa, baadhi ya watu wakaambiwa hawendi, hawaruhusiwi kwenda kufanya ibada ya haji. Watiullaha wa atiu rasul. Hapa hapa kwetu tumeambiwa ABCD. Kama nyinyi hamkubali ABCD, hamupati pesa za dawa, hamupati pesa za barabara, hamupati pesa za maji. Na sharia imesema ikiwa una njaa hata nguruwe unaruhusiwa kula. Sasa tufanyeje na sisi tumaji?
Tufanyaje vipi yani katika masala?
Tufanye vipi na sisi hatujipati? Tufuate yale tulioambiwa ili tupate yule wajibu wetu.
Sawa. Asante. Usiende mbali hiyo speaker, pengine nitakuuliza. La kwanza ilikuwa ni
Mimi nauliza na mtakamavu
suala la kwanza ni kufanya uadilifu.
uadilifu
Ha?
wa mke watatu.
Mke wa tatu. Ehe. Yaani mtu ameoa wake zaidi ya mmoja. Lakini kuna mahala huku yuenda siku tatu tatu. Kuna mahala akenda huwa amechoka. Yaani mke miskini amejiandaa, ajua leo mume wangu haja kufuturu hapa. Mume akija amwambia mimi hata sikufunga kamwe. Sasa ifutari italiwa na nani? Futari iko tayari, imetengezwa vizuri. Wewe wafanya hii nyumba ni lodging, uingie ulale tu. Hapa kuna entertainment mwanzo, ukiingia lazima ufanye. Sasa suala liko hapa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Asema mwanamke yoyote mwenye kumuudhi mume wake usiku akamkataza haki yake, akalala yule mume hali ya kuwa una hasira na yeye, atalaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Tuko hii kwamba wanawake hata kama kwa tafsiri yetu sisi, mwanamke hata kama mume amekuambia jambo gani, basi usiku simkasirikie, mridhishe. We kasirika asubuhi, usiku simkasirikie. Sasa mume amemkasirisha nani? Mke. Mke ameipamba. Wajua, tusemeni kweli, haswa sisi, mimi sitaki kutaja wengine kwa sababu mimi sisi mila yao, sisi desturi yao, lakini sisi Waswahili, we ukiingia nyumbani ile reception itakwambia kwamba yeo kuna zita za Badri au yeo zita za Uhudi au yeo zita za Khandaq. Utazijua vita veo, utazikisia zile zita, we mwenyewe zitakupa picha leo vita vyenyewe vita gani. Sema leo hakuna vita, leo si vita, leo matukano matukano tu kidogo. Kino, leo kuna boxing haswa, leo kuna kickboxer, manake ngumi na miguu itatumika leo. Ndio sio? Sisi tumezoea namna hiyo. Na soelewa maana hapewi maana. Kuna watu waweza kwenda kule lisifahamu lolote, ndo nini? Wewe umefungiwa zikuba mpaka miguuni, wewe huyafahamu tu, walikuwa unataka ufahamishwe hiye sasa. Nataka kuvaile swaswa imeandikwa, ndo fanya jambo kadhaa, ndo swali raka mbili. Yake kuna ishara, walhalimu takfihil ishara. Mke ameitengeneza, miskini mke sasa amesikitika, wewe ukitizia na mobile. Hey, yahi, sasa hivi nenda kachati pale. Network zote ziko pale. Hizo network za mobile ziweke. Sasa mwanamke ni huyo umelala miskini, udi umekwenda bure, kikuba kimekwenda bure, mwenye za saluni zimeenda bure, meiti ya macheni mikononi na miguuni zote kufanyia wewe, na wengine na kiunoni ukuongezea, zote zimekwenda. Akhi mwanamume wewe ufanywe nini tena? Sasa je, mwanamke kulala usiku ule na huku ngelalia mto, lakini na mkono hutamani, meushika mto miskini, utafikiri ndo mumewe. Unayo madha, ikiwa huna msababu ya kisharia, dhambi unazo. Hakuna jambo tulioambiwa tumfanyie mke ila tumeambiwa na sisi mke atufanyie sisi, ila na sisi tumeambiwa tumfanyie nani? Mke. Na shahidi Mwenyezi Mungu atuambie, wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, kila kinachowalazimu wao kuwafanyia nyinyi ni jukumu lenu na nyinyi kuwafanyia wao bil ma'rufi. Aya ino isinambia rawahu nani? Kama wewe watakiwa mke wako akupambie, na wewe ndo umeipamba tofauti. Yeye atakwenda saluni, atatia wanda, atatia lipstick. Wewe usitie lipstick wala usitie wanda ukawapa watu mushkili. Ule mzee vipi siku hizi, mbona mato amekuwa utiatia wanda namna hii? Umenifahamu ha? Lakini la, angalau ukiingia nyumbani na wewe kuwa chocolate chocolate, ingia chooni, piga mswaki, refresh, shika zile perfume, uona mke wako, mke wangu apenda ipi wewe? Na ni muhimu kila mmoja atumie perfume ambayo itamridhisha mwenzako. Kuna perfume nyingine ni kali baba, ukisikia kitu hapo hapo utapata doha. Na mafuta makali usikiwa masafatul qasri. Na kuna mafuta mashallah, kila ukitokwa na jasho ndio yoyo yale mafuta ufanya nini? Utoa harufu. Mpaka utoke na jasho, kama utoke na jasho huwezi kuyasikia. Lakini kuna zile mafuta za shilingi 20 20 zile, yale atakawekwa baada ya kutamba. Yana harufu kali. Ukifanya namna hii, yani ukimnukisha yule aliyopotelewa na fahamu lazima apate nini? Lazima ashtuke.
Ni Wamasai na si mbaya sana.
Sasa ni lazima umridhishe mkeo, ila ikiwa kuna sababu ya Mwenyezi Mungu atakusamehe, na hiyo Mungu ndio aijuao. Lakini ati mimi sijisikii leo, ya akhi, hujisikii, keti hoko hoko, usije nyumbani. Na katika makosa ni kumix vitu viwili, kazi na nyumba. Kazini kuwa kazini na nyumbani please kuwa kazini, kuwa kazini na nyumbani please kuwa sio wewe wajua ni makosa makubwa. Naam, jingine
Ingine ni kama nilivyokueleza
Suala lilikuwa la kwanza tulielezea ni
Alisema habari ya AC.
AC ni umeoa mwanamke. Yeye amesema nimequote mimi kwamba ukioa mwanamke, una mke Nairobi.
Sio hiyo AC.
Ndo hii imekuja katika starehe. Suala katika starehe. Suala haliko katika huyu wa Nairobi utamwekea hita na Mombasa utamwekea AC. Suala katika starehe, uadilifu katika starehe. Pia na hapa nitanabahishe nukta moja. Je, ni lazima huyu ukistarehe naye mara tatu kwa usiku mmoja, ni lazima na kule pia ustarehe naye mara tatu kwa usiku mmoja? Kuna mambo mawili. Kuna yeye mwenyewe kwanza aweza mara tatu. Pili, kuna na yeye mwenyewe hukuvutia mpaka ukafanya mara tatu. Kuna mwanamke ukwambia chakula hicho kula, kula utakacho, tofauti na ule mume wangu kutilie kipi, mume wangu kupakulie kipi, hebu onda na hii, tofauti si tofauti? Sasa nene kule akienda akiwa kule ula chapati mbili, huku chapati moja, kule hulishwa, huku hula mwenyewe, tofauti si tofauti? Sasa kule wewe mashallah, ukipiga salamu utasikia ameinuka. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ta'ala kulli sahabati rasulillah ajma'in. Huqimu sala, utaswali utaswali, lakini kule salamu alaykum wa, salamu alaykum, ngoja ninyoshe, utaswali nini sasa? Sijui mmenifahamu? Mbona ukimbia? Tuko akhi, mtu ukipiga salamu ameinuka kufanya nini? Kukimu. Utainuka tena uswali. Lakini mtu salamu alaykum wa rahmatullah, salam, manake kuna wengine akipiga salamu hufanya assalamu alaykum wa rahmatullah, sema na salamu alaykum, akizunguka wa alaykum salam wa rahmatullah, khalas, ametoa swala, ameshamaliza jibu. Kuna lingine? La, hapa hatuwezi. Lakini la, huyo hukimu na huyu hukimu, lakini wewe tu huku hutaki, la, makosa. Sio kwa hutaki, sio kwa huwezi. Maana waweza kupambana na nini ukaambia bana, mimi mzigo huu ndopakiliwa leo, mlima huu si upande hata siku moja. Sikuwa sitaki, haiwezekani, nitavunda mashini. Akhi, kuna watu mashallah wana uwezo wa kusimama Suratul Baqara yote. Wewe lazima utaisoma kwa nusu, utaisoma kwa kusimama, baki yao isimame kwa kuketi, ibaki yao isome kwa kulala, na bado huyaimaliza. Yeye bado usimeme kwenye kisimamo kimoya tu. Tofauti. Siombe bana, kuna kupana kupambana na mtu akakukomoa. Ya Rabbi, tosha iraka moja ndo swali, si hapa. Ukaibadilisha pale pale ukaifanya raka ya witri. Lakini kukataa bila ya sababu haifai. Swala jingine, mtoto aliritadi wa kike na babake alikuwa na mali sana, akartadi akaenda kaolewa na masoko wa Muislamu. Baba amekufa, atapewa nini? Hapewi chochote, hapewi chochote, harithishwi. Wamegawanya, hagawanyiwi. Haifai mali ya Muislamu kupewa murtadi, haifai kumpa sadaka murtadi. Yafaa kumpa sadaka asokuwa Muislamu, lakini murtadi la. Na tutahadharini, majumbani wako wengi. Kuna mtu utamsikia huitwa Hawa, ukimuuliza we Muislamu, zamani. Zamani lini tena? Ulisikia lini Hawa asokuwa Muislamu? Mwambie basi zamani, rudi zako zamani huko, mpe mshahara wake, ende zake, usimweke tena. Haifai kumsaidia murtadi asokuwa Muislamu, muweke, mlishe, mvishe, mpe kila kitu. Dini haikuja kumpiga vita ambaye hako kwenye dini yako, lakini aloikubali dini kisha akaikataa, huyo hakufai kukubaliwa tena. Manake utamkataaje Mungu baada wewe umemjua? Fadhali yule ambaye hamjui. Tumefahamu ha? Nafikiri nimeajibu yote matatu. Mwenyezi Mungu akubariki.
Umejibu kuambia watu
Ya mwisho ndo hiyo.
Sasa ametuuliza suala, Mwenyezi Mungu asema wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri. Mungu angekoma hapo masala yangekuwa yana utata. Mungu amesema wa atiu llaha, mtiini Mwenyezi Mungu. Nini maana taa? Yani tumsikilize. Wa atiu rasula, tumtii mtume. Lakini wa ulil amri, malizeni wa ulil amri, maana minkum, yani katika itikadi yenu. Yoyote anayekuamrisha ikiwa si katika itikadi hafai kusikilizwa. Na ndio Mtume akaiweka wazi akasema, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyatil, licha kuwa ni Supreme Court, hata kama ilikuwa ni ile ya Hague Court, si ndio koti kubwa ile yaitwaje ile ACC, sio ICC? ICC si ni siagi ile KCC ile siagi KCC, na ile koti The Hague ni kubwa zaidi. Haya, The Hague wakinena kwamba ushoga uendelee, hatutokubali. Afa hukma aljahiliyati tabghun wa man ahsanu min Allahi hukma. Sisi mbele ya hukma Mwenyezi Mungu hatuwezi kumsikiliza. Sasa wa ulil amri lazima iwe ni minkum, mtu asije tu wa ulil, Mungu amesema bwana ulil amri. Ulil amri gani? Minkum, katika itikadi.